Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Nimepewa maiki hii niseme kitu kama mzee, na mimi nitasema kama mzee. Nitakapogusa aya au hadithi nikikosea, mjue kakosea mzee. Akikosea mzee utacheka. Wazee wangu, ndugu zangu na vijana wangu tuliohudhuria hapa, tumehudhuria katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara hizi za kumsifu Mtume zinatakiwa ziwe za kudumu, lakini nani atazidumisha na tutazidumishaje? Zitadumishwa kwa kuwapeleka na kuwagharamia watoto wetu katika madrasa. Sasa hivi wengi sisi tunatoa gharama kubwa sana kuwalipia watoto katika skuli. Alhamdulillah, si vibaya, kwa sababu tumehimizwa kusoma na haikutajwa elimu maalum, lakini utaishije katika kufuata amri za Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtoto huyo hakulelewa katika dini? Lazima mtoto awe amelelewa katika dini. Wale waliolelewa katika dini ndio wanaoweza kudumu katika mambo kama haya, na watakaa vizuri zaidi humo makazini, kwa sababu watakuwa wanamuogopa Mungu. Hofu ya Mwenyezi Mungu haipo, ndio maana mambo yetu yanakwenda hovyo. Leo madrasa zote ninazozijua mimi Dar es Salaam hii ni chache sana kama wazazi wanapata kulipa angalau nusu ya ada inayotakiwa. Kama mtu ana watoto 50, basi wanaolipa ada 20, lakini tuition wanalipa 100%. Sasa hadhara hizi atakuja kusimamia nani? Atakuja kuziendesha nani? Sisi Kijitonyama katika madrasa tarbia tuna mpango wa kufanya mageuzi kidogo, labda pakionekana kama shule basi watu wataweza kulipa. Pameazimiwa jengo lijengwe zuri pale pale msikitini, kuwe na madarasa yenye madawati na watoto wavae uniform, na hicho Kiingereza kitafundishwa.
Aswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi.
Mnakwenda kuwapeleka watoto kwenye kusoma. Anaingia darasani Mbele ya blackboard kuna msalaba, na yeye mwenyewe mtoto yule akiingia darasani anaambiwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hii ndiyo sala ya kuingilia humu na huu ndio mwendo wa vipindi. Lakini tunawapeleka na wala hatuna njia ingine, kwa sababu ukimpeleka kwenye skuli za kawaida faida zote zinazokuja katika elimu hazipatikani. Kuna Samia Scholarship. Tizama watu wangapi wapo katika Samia Scholarship, Waislamu wako wangapi mle, pamoja na kuwapeleka watoto wetu kwenye hizo shule ambazo tunazozitaka. Jamani, wakati umekuwa mwingi.